Mwanamke hana chochote anataka kwako, anataka umpende tu. Hataki chochote mwanamke, anataka umpende. Na sisi wanaume hatutaki chochote kwa wanawake, tunataka utii. Ndio maana ni hatari kuoa mwanamke kiburi. Mwache aende akatafute mwanaume mwenzie. Hakuna wafalme wawili kwenye zizi moja. Ni maneno magumu haya. Sasa utasema nini uchumi una? Utasema nini? Kwa sababu submission ndio inayomfanya mwanamke kujua this is my husband, natakiwa kusubmit kwake, hata kama nina cheo, my husband, hata kama mimi ni boss lady, my husband, hata kama mimi ni mfanya biashara, my husband, hata kama mimi ni mzuri, my husband, hata kama mimi nina uchumi kuliko mme wangu huyu, my husband. Hiyo humbleness haiwezi kutokea kimiujiza. Sio dhambi mwanamke kuwa na uchumi, lakini ni hatari mwanaume kuwa chini. Nimeeleweka hapo? Sio dhambi mwanamke kuwa na uchumi, ila ni hatari kwa mwanaume kuwa chini.